Kwa hiyo kitu kinachokupa nafasi ya kuwa makao ya Mungu ni neno la Mungu. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda. Nani? Mungu atampenda, nasi si mmoja, nasi tutakuja kwake kufanya makao kwake. Kwa nini? Amelishika neno langu. Kile mtu anachokiongea ni matokeo ya kile alichokiweka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kama ndani ya moyo wako umehifadhi vitu vibaya, hata matendo usije ukatarajia kutenda matendo mema. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuweko ndani yako, maadamu liko ndani yako, litakufundisha namna ya kuongea na watu, litakufundisha namna ya kutembea, litakufundisha namna ya kumwabudu Mungu. Na ukiwa unahifadhi kitu kinyume na neno la Mungu, ina maana utatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Anasema kile kimwingiacho mtu ndicho kimtokacho, na kile kimtokacho mtu ndicho kilichomjaa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ndani